Mheshimiwa Kabula Enoch Shitobela atafuatiwa na Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete. Mheshimiwa Almas Athman Maiga ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia katika Wizara ya Elimu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema hata uhai pia. Napenda kumpongeza Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazoendelea kuzifanya. Mheshimiwa Spika, niende moja kwa moja kuchangia hoja hii ya Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Spika, tatizo la ajira katika nchi yetu limekuwa tatizo kubwa sana, kusababisha matatizo mengi kwenye familia, hasa kwa kina mama. Mfano, wakina mama wengi wanalea watoto kupitia biashara ndogo ndogo kama mamalishe na kutembeza hata vitu vidogo vidogo, na kwa ajili ya kujipatia pesa kwa ajili ya kutunza watoto wao na vile vile kuwapeleka shule. Mama huyo wakati anampeleka mtoto shule anakuwa na imani kwamba baada ya kuhitimu masomo mtoto yule ataweza kuwa mkombozi wake. Lakini badala yake mtoto yule anapohitimu masomo anajikuta anaongeza mzigo tena kwa mama yule, anaanza tena kutembea kila siku na vyeti kwenda kutafuta kazi, akitumia nauli ya mama yake, anaomba kila siku kwa mama nauli. Kwa hiyo inazidi kumwongezea shida mama huyu. Na ukizingatia mama huyu anakuwa amekopa mikopo kwenye SACCOS na sehemu mbalimbali kama vikoba, ili aongezee ule mtaji wake na kuweza kupata school fees ya mtoto wake. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naiomba Wizara ya Elimu ijaribu kuangalia mitaala yake, lakini pia iwajengee watoto confidence kuanzia utotoni kwamba haendi kusoma kwa ajili ya kufanya kazi au kuajiriwa. Waweze kuwajengea uwezo au kisaikolojia, wawajenge kisaikolojia kwamba anaenda shule kutoa ujinga au kuongeza elimu ya vitu mbalimbali, lakini nia yake ni kupata biashara. Akifanya biashara ana uwezo wa kutengeneza maisha yake au kutengeneza faida kubwa kuliko hata huo mshahara ambao angeenda kulipwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sana Wizara ya Elimu ijaribu kuliangalia hilo ili kuwajengea uwezo watoto wetu wa kujitegemea kuliko kutegemea ajira. Mfano, tukiangalia matajiri wengi duniani ni wale ambao hawakusoma sana. Je, tumejaribu kujiuliza ni kwa nini wale ambao hawakusoma sana wameweza kufanikiwa sana katika biashara au katika kujitegemea? Jibu ni kwamba waliona hawana option nyingine, hawakusoma, hawana vyeti vizuri vya kuweza kuajiriwa katika nyadhifa nzuri. Kwa ndio maana wakasimamia zile biashara zao au kazi yao. Kama walikuwa wakilima, walilima vizuri na kuhakikisha mazao yale yametoka kwa wingi na kuweza kuuza kupata pesa. Mheshimiwa Spika, nizidi kuiomba Wizara ya Elimu isimame vizuri kuangalia hiyo mitaala, hata kama ni mtoto anakwenda kusoma, kama anasomea kilimo, akitoka pale akaweze kulima na kuangalia ni nini kitakachoweza kumpatia manufaa. Mheshimiwa Spika, huo ndio mchango wangu, naomba kuwasilisha.